Ile maneno mlikuwa mnaekelea kuimpeach Sakaja kama imeisha. After kuitwa pale Capitol Hill kwenda kupakwa sabuni. Na wale wengine mlienda pale Wakayelo, mkaenda State House. Kama hizo allegations za kuimpeach Gachagua ziliishia hapo, mjua hata nyinyi 2027 ni fagilia wote. Hamuna maana kwa Nairobi. Ama mnasemaje wanabunge? Mnasemaje? Ma MCA wote wa Nairobi, chuma chenu kimotoni. Kwa sababu nyinyi ndio viongozi mnafaa kuwa kwa grassroots. Nyinyi ndio mnafaa kuwa mnaweza kumonitor whatever is happening on the ground. Mambo na maendeleo, usalama ya wananchi, kila kitu yote. Nyinyi ndio, hiyo ni mzigo wenu huyo. Kwa sababu hata huyo MCA wa Nairobi Central, sasa hii watu wanaterroriziwa, uko hapo wewe kama MCA kiongozi, hata hujaita press kuweza kucondemn kitendo cha mdosi wako Sakaja ya kuleta magoons Nairobi. What kind of leadership are you offering to Nairobi people? So I want to tell you people, go home. Na hakuna mwanasiasa hapa hatatusaidia katika hii Kenya yetu. Hawa wanasiasa wote tuliochagua ni manguruwe. Ama mnasemaje? Si hao wote ni manguruwe? Ama mnasema tuwapeleke wapi? Waende nyumbani, si ndio? Si wameshindwa na kazi? Nairobi itaendelea hivyo ama itaendelea? Wakienda nyumbani Nairobi itaendelea ama itaendelea? Na si waende nyumbani basi. Kwa sababu sisi hatutaki kuchagua manguruwe wa kwenda pale tu kasioni kujaza tumbo tu na kubeba tisho kubwa kwenda kwa choo kunyamba tu. Hakuna kitu kingine wanafanya tu Nairobi. Hiyo tumechoka. Kwa sababu mimi nashangaa sana. Saa hii ndio wameanza kuja ground kujifanya wanajali mwananchi wa kawaida. Na hakuna kujali, wanajali. Si wameishi kututesa hapa miaka 4. Si waende nyumbani. Sasa uniambie Nairobi hiyo miaka yote before Sakaja kuje. Mimi sijaisikia kitendo kama hicho, nasikia watu wanavamiwa Nairobi. Kwa hivyo you people resign and go. Kata hiyo clip.